Bila shaka haujambo mwana SnS popote pale ulipo. Hizi hapa ni habari njema. Kwa kipindi kirefu sana tumekuwa tukisuka blog yetu ambayo inapatikana katika address ya www.sns.co.tz. Kwenye description ya hii video hapo chini nimekuwekea hiyo link ambayo itakupeleka moja kwa moja. Sasa blog yetu itakuwa na vitu vingi sana. Tayari ipo hewani. Kutakuwa kuna content ambazo hizi stories za kawaida ambazo kama unaziona hapa, bastola iliyotumika kumuua rapper AKA yapatikana. Hizi zote zitakuwa zinapatikana bure kabisa. Zote hizi habari. Zuchu niliandika na ringa nikiwa nalia, nilikuwa napitia wakati mgumu sana. Habari hizi za teknolojia, za familia na malezi, familia na usimwache dada wa kazi afanya kila kitu ikiwemo kumlea mtoto, trailer ya ulema. Kuna hii hapo, usichukue mkopo kabla hujafahamu kanuni ya mambo ya finance the business, hakuna mahusiano bila mawasiliano, hii ni lifestyle. Kuna travel and hospitality, bata la Hamisa na Kevin Zanzibar sila mchezo. Hoteli hii hapa inaitwa Kwanza Resort. Kuna masuala ya business hapa, usichukue mkopo kabla hujafahamu kanuni sita, jenga ujuzi huu utakufikisha kwenye uhuru wa kifedha. Kuna hizi habari za video zilizotoka za kimataifa, dope shots hapa tutakuwa tukiweka picha za mastaa ambazo ni nzuri sana kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo unaona habari za kimataifa na makala nyingi sana. Humu ndani kutakuwa kuna vitu vingi kiukweli. So hapa kutakuwa kuna home, hapa ndio ambapo ndio sehemu ambayo ya kufikia kabisa. Alafu hapa katika podcast hizi vitakuwa ni vipindi vya kiubunifu ambavyo watakuwa nafanya mimi na watu wengine, ambazo sasa hapa hizi ni content ambazo hazitakuwa zinapatikana bure. Hizi atakuwa umejiunga katika hii hapa sehemu inaitwa membership account ambayo nitakueleza baadaye iko vipi. Alafu kutakuwa kuna simulizi za vitabu mbalimbali. So nafahamu kwamba kuna watu walikuwa wanasubiria sana part 2, mwendelezo wa Kimo. Mwendelezo umeshakamilika na sasa tumekwisha anza kukuwekea kwa mfumo wa kusoma kwanza, sauti za kuja baadaye. So Kimo na Munira wanaendelea vipi kwa sasa? Kwa hiyo tayari tumekuwekea kama ambavyo unaona hapa, kuna Kimo and Munira sehemu ya kwanza 1, alafu Kimo na Munira sehemu ya kwanza 2, au sio? So ukiingia humu ndani utasoma. Kwa sasa hizi mbili zinapatikana bure kabisa, tumekuwekea free kabisa, unaweza ukasoma hata kama hujajiunga katika membership account. Nataka nikuoneshe inavyokuwa. So ukibonyeza hapa ndo hapo, hii ndo sehemu ya pili. Okay, twende kwenye ile sehemu ya kwanza ili uweze kuelewa zaidi. Ukibonyeza hii hapa sehemu ya kwanza, moja kwa moja unaanza kusoma hadithi hii ya mariwaya hii. Nikusomee kidogo hii hapa sehemu ya kwanza. Disemba 2015 ulikuwa ni mwezi mgumu zaidi kwa Munira. Ni mwaka ambao alitengana na mpenzi wake na kuelekea Oman. Kimo alikuwa mwanaume aliyekamilisha furaha yake na kumpa kusudi kubwa la kuyaishi maisha. Hakuwa na mwanaume mwingine yeyote aliyefaulu kuteka moyo wake na hisia zake zote za mapenzi kama huyu Kimo. Hakika ndiye pekee aliyezaliwa kwa ajili yake. Safari ya ghafla kuelekea Oman ilimpokonya furaha yake iliyodumu kwa muda mfupi sana, akiwa anaanza kuzama taratibu kwenye bahari ya kina kirefu ya penzi la Kimo. Akiwa ndani ya ndege kubwa la Qatar Airways likitoka Dar es Salaam kuelekea Muscat, machozi ya ukiwa hayakuacha kumbubujika. Bado hakuwa anaamini kama ndio hivyo kirahisi tu anamwacha nyuma yake, ili hali bado alikuwa na mapenzi naye na alitamani sana wafanye mambo mengi mazuri na makubwa akiwa kama familia. Moyo wake uligubikwa na sitofahamu juu ya kiumbe alichokuwa amekibeba tumboni mwake. Anamwacha nyuma baba halali wa mtoto na kwenda kuwa chini ya himaya ya mwanaume mwingine na baba kufikia wa kiumbe kilichokuwa kinaendelea kuimarika tumboni kabla ya miezi 9 kujifungua kuwadia. So ni kuache usome mwenyewe, hizi za kusimulia mwenyewe zitakuja hapo baadaye, lakini hii story ni noma sana. So Munira anasafiri kwenda Oman. Wafahamu ilipoishia ni kwamba anko zake mama yake wanampeleka Oman kwa ajili ya kwenda kuolewa kule. Sasa kule kuna mshike mshike wa hatari sana. Nakwambia hivi, hupaswi kuikosa Kimo na Munira. Hii itakutoa machozi, itakushtua na itakuburudisha sana. Well, so kwa sasa hizi mbili tumekuwekea bure. Unaweza ukazisoma, ila zinazoendelea itabidi sasa ujiunge na membership account. Sasa ukibonyeza hapa kwenye membership account utachagua mwenyewe kifurushi ambacho unataka ujiunge nacho. Kwa siku ni 1000, kwa wiki 3000, kwa mwezi mzima 10,000. Kwa hiyo kadri unavyokuwa unachukua zaidi ndivyo gharama inapungua. Sasa ukijiunga na membership account, kitu gani ambacho unakipata? Utaweza kusikiliza podcast zote, Utasikiliza simulizi za vitabu, kusoma vitabu, kusikiliza radio mbalimbali. Nitakuonyesha hiyo sehemu ya radio, kusoma makala na chambuzi mbalimbali kwa kina, vitu exclusive. Zile story zote ambazo unaziona hapa zenyewe zitakuwa ni bure kabisa, na makala tofauti tofauti za familia na nini, zile zote ni bure. Lakini kuna vitu ambavyo ni premium. Sasa utakuwa na kuvia access, inabidi uwe umejiunga na membership account. Kwa hiyo utachagua mwenyewe kuchagua kulipa kila siku 10,000, 3,000 kwa wiki ama 10,000 kwa mwezi. So ukishakuwa member utasikiliza podcast, utasikiliza simulizi na kusoma vile vile, na vile vile kwenye hii hapa live radio. Hii hapa live radio ni sehemu ambayo kuna redio karibu zote za duniani. Duniani kote maredio kibao. Hii ni sehemu ambayo utakuwa unaburudika sana wewe ambaye unapenda burudani, au sio? So ukishajiunga hizo redio zinafunguka hivi. So hapa hii hapa ni account ambayo nishajiunga. So ukishalipia, kama wewe ni member utakuwa na access ya hii sehemu. Kama hujalipia itakuomba kama hivi ambavyo imekuonyesha. Kama hujawa member itakuomba usajili kuwa member, lakini kama umeshajiunga na wewe ni member, hizi hapa ni redio zote za duniani utazisikiliza. So currently zipo nchi nyingi tu hapa, zitaendelea kwa sababu tunazidi kuziupdate. Kwa hiyo utasikiliza redio tofauti tofauti za duniani, za Uingereza, za Marekani, za Nigeria, za Tanzania, za Kenya, kokote ambako ungependa kusikiliza, au sio? Kwa hiyo hiyo ndo blog yetu. Naamini kwamba mtatusupport, mtakuwa ukiona tukishare story mbalimbali tunazokuwekea hapa. Hii itakuwa ni safari fulani ambayo utaenjoy sana wewe, lakini vile vile ukifungua kuna sehemu inakupa option ya kui install kama application ambayo unakuwa haina haja ya kuandika www.nini. Unaweza ukaingilia kupitia application kwenye simu yako, kwenye laptop, kwenye PC, vyovyote utakavyopenda wewe, au sio? Utasikia sana kuhusiana na hii blog kwa sababu kuna vitu vingi vizuri kwenye story zetu za video. Utakuwa tukikusisitiza na kukueleza kuhusiana na hii blog na jinsi ambavyo unaweza kusubscribe kuwa member. Kuna vitu vingi vizuri sana utavipata hapa, lakini ni njia mojawapo pia wewe mwana SnS kutusapoti kwa namna moja au nyingine, wakati huo ukiendelea kuburudika, au sio? So stick around. Hii ni www.sns.co.tz. Kuwa nasi huko vile vile kupata mambo mengi sana mazuri. Umeshasikia kwamba biashara ni matangazo. Ni kweli, lakini tangazo lazima livutie. Sauti nzuri, video au graphics nzuri vina maana kubwa. Usihangaike tena, wasiliana nasi SnS, tutaifanya kazi hiyo kwa bei unaoweza kuimudu. Tutumie ujumbe WhatsApp 0659 250 389 au email info@snstz.com. Tupe unachotaka kusema kwenye tangazo lako, mengine tuachie sisi.